Karibu katika kipindi cha Saa ya Ushindi na Kufunguliwa, kipindi kinacholetwa kwenu na mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi wa kanisa la Kijichi City Church lililoko jijini Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, Mtoni Kijichi, kwa Mchungaji Katunzi. Ninayekualika naitwa Yonathani Hebroni Landa. Kwa moyo mkunjufu, karibu katika kipindi cha Saa ya Ushindi na Kufunguliwa.
Haiwezekani, neno ni la Mungu. Neno la Mungu halitapingwa na wewe. Neno la Mungu halitapita bure.
Wewe unayeandika, andika namna hii: ufufuo dhidi ya nguvu za mauti na kaburi. Ufufuo dhidi ya nguvu za mauti na kaburi, au kwa lugha nyingine, ukombozi dhidi ya nguvu za mauti na kaburi. Hosea 13:14. Bwana anasema, nitawakomboa na nguvu za kaburi, nitawaokoa na mauti. Ewe mauti, ya wapi mapigo yako? Ewe kaburi, ku wapi kuharibu kwako? Kujuta kutafichwa na macho yangu. Twende kitabu cha Mathayo. Mathayo 26 mstari wa 36. Kwa ajili ya kuandika ili usome na uelewe, andika mpaka mstari wa 75. Kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani iitwayo Getsemane. Akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe. Mstari wa 39. Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifurifuri, akaomba akasema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Mstari wa 47. Basi alipokuwa katika kusema, tazama, Yuda pamoja na wale tenashara akaja pamoja naye kundi kubwa, wenye panga na marungu, wametoka kwa wakuu wa makuhani na wazee wa watu. Na yule mwenye kumsaliti alikuwa amewapa ishara akisema, nitakaye mbusu huyu ndiye mkamateni. Mstari wa 54. Yatatimizwaje basi maandiko ya kwamba hivyo ndivyo ilivyopasa kujiri? Saa ile Yesu akawaambia makutano, je, mmetoka kama kumkamata mnyang'anyi wenye mapanga na marungu ili kunishika? Kila siku naliketi hekaluni nikifundisha, msinikamate. Lakini haya yote yamekuwa ili maandiko ya manabii yatimizwe. Ndipo wanafunzi wote wakamwacha wakakimbia. Nao walimkamata Yesu wakampeleka kwa Kayafa kuhani mkuu. Walikuwa wamekutanika waandishi na wazee. Na Petro akamfuata kwa mbali mpaka bewa ya kuhani mkuu, akaingia ndani akaketi pamoja na watumishi auone mwisho. Basi wakuu wa makuhani na baraza yote wakatafuta ushuhuda wa uongo juu ya Yesu wapate kumuua, wasiuone. Wangawa walitokea mashahidi wa uongo wengi. Hata baadaye wawili wakamtokea wakasema, huyu alisema naweza kulivunja hekalu la Mungu na kulijenga kwa siku tatu. Kisha kuhani mkuu akasimama akamwambia, ujibu neno? Hawa wanashuhudia nini? Lakini Yesu akanyamaza. Kuhani mkuu akamwambia, na kuapisha kwa Mungu aliye hai, utuambie kama wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu. Yesu akamwambia, wewe umesema. Lakini nawaambieni tangu sasa mtamuona mwana wa Adamu ameketi mkono wa kuume wa nguvu, akija juu ya mawingu ya mbingu. Ndipo kuhani mkuu akararua mavazi yake akasema, amekufuru. Mna haja gani tena ya mashahidi?
Tazameni sasa mmesikia hiyo kufuru yake. Mwaonaje nyinyi? Wakasema, imempaswa kuuawa. Ndipo wakamtemea mate usoni, wakampiga makonde, wengine wakampiga makofi, wakasema, Hewe Kristo, tufumbulie ni nani aliyekupiga. Na Petro alikuwa ameketi nje bewani. Kijakazi mmoja akamwendea akasema, wewe ulikuwa pamoja na Yesu Galilaya. Akasema mbele ya wote akisema, sijui usemalo. Na haya alipotoka nje hata ukumbini, mwanamke mwingine alimuona akamwambia watu waliokuwako huko, huyu alikuwa pamoja na Yesu Mnazareti. Akanena tena kwa kiapo, simjui mtu huyu. Punde kidogo wale waliohudhuria akamwendea akamwambia Petro, hakika wewe nawe u mmoja wao, kwa sababu hata usemi wako wa kutambulisha. Ndipo akaanza kulaani na kuapa akisema, simjui mtu huyu. Mara akawika jogoo. Petro akakumbuka lile neno la Yesu alilonena, kabla ya kuwika jogoo utanikana mara tatu. Akatoka nje akalia kwa majonzi. Inua mikono yako juu. Baba Mungu uliye mwema, wewe ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Asante kwa siku ya leo na kwa nafasi hii ya Ijumaa ya Pasaka. Bwana, neema yako ikawe pamoja nasi ndani ya somo hili tunalojifunza. Utukufu wako ukatufunike. Amina. Maandiko haya niliyoyasoma, Mathayo 26, ilitukia siku ya Alhamisi Kuu. Kwa Yesu Kristo akiwa kwenye mlima wa Mizeituni, ilikuwa ni siku ya Alhamisi. Kwa Biblia inasema Yesu akakamatwa akiwa kwenye mlima wa maombi, mlima wa Mizeituni. Wakampeleka kwa kuhani mkuu anayeitwa Kayafa. Kwa nini Yesu alipelekwa kwa Kayafa? Andika swali. Na kwa nini Yuda alimuuza Yesu kwa vipande 30 kwa makuhani kwa Kayafa? Ukienda katika nchi ya Israeli, mpaka leo huu mlima wa Mizeituni upo, na mahali pale limejengwa kanisa linaitwa kanisa la mataifa yote, na kanisa hilo limejengwa na Konstantino wa Rumi kipindi akiwa Kaisari. Mahali pale ambako Yesu alikuwa anapiga magoti anaomba, papo mpaka leo. Kwa wale wasomaji wa Biblia mnafahamu, wakati Yesu anaomba jasho lake liligeuka kuwa matone ya damu. Yale matone ya damu mpaka leo yapo. Na ile miti ya mizeituni ya tangu kipindi cha Yesu mpaka leo ipo. Lakini nataka niseme nini? Wakati Yesu amekamatwa sasa, wakatoka naye wakavuka bonde la Kidron, wakapanda kwenda kwa Kayafa. Kwa Kayafa alikuwa ni kuhani mwenye baraza la kuhukumu mambo ya kidini. Kwa uelewe, Yesu anakuja ulimwenguni, anadhaliwa ulimwenguni kwa kuvaa mwili. Biblia inasema incarnation. Kipindi hicho waliokuwa wanatawala dunia ni dola ya Rumi, Roman Empire. Kwa Israeli ilikuwa inatawaliwa kiserikali na dola ya Rumi, lakini kwenye mambo ya kiroho walikuweko makuhani, na kuhani wa zamu zile alikuwa ni Kayafa. Kwa Yesu alishtakiwa kwanza kidini, usisahau hilo. Kwa yeye kama Myahudi, wanasema alisema atabomoa hekalu na alijifanya kwamba yeye ni mwana wa Mungu, wakamshtaki. Kwa hiyo ni sababu mojawapo ya Yesu kupelekwa kwa Kayafa. Lakini sababu ya pili ya Yesu kupelekwa kwa Kayafa utaipata Zaburi ya 88 yote. Ukiisoma Zaburi ya 88 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 16, anasema, E Bwana Mungu wa wokovu wangu, mchana usiku nimelia mbele zako. Nisikie. Yesu alipokamatwa akapelekwa kwa Kayafa, Umesoma pale, Biblia inasema wakamtemea mate, wakampiga. Maana yake walimtesa. Kwa leo hii nyumba ya Kayafa ipo mahali pale, limejengwa kanisa linaitwa Santi Peter Galikunta, kanisa la Mtakatifu Petro wa Jogoo Kuwika. Ndani yake ukiingia kuna gereza ambako Yesu alifungwa kabla ya kupelekwa kesho yake kwa Pilato. Ndani yake kuna shimo refu. Mstari wa pili anasema, maombi yangu yafike mbele zako, utegee ukelele wangu sikio lako. Maana nafsi yangu imeshiba tabu, na uhai wangu unakaribia kuzimu. Nimehesabiwa pamoja nao washukao shimoni. Kwa ndani kwa Kayafa kulikuwepo na shimo refu. Kwa Yesu alining'inizwa kichwa chini, amefungwa kamba miguuni, kushushwa chini kama sehemu ya mateso. Kwa ukifika mahali pale kuna ngazi, mnazunguka mnashuka, halafu mnaona Yesu alikopitishwa usiku kucha alining'inizwa. Damu zilimwagika humo ndani mpaka leo zipo. Kwa tukifika mahali pale lazima hii Zaburi ya 88 muisome. Kwa Yesu ameanza kushughulikiwa kuteswa siku ya Alhamisi kuu. Kwa kama kuteswa, aliteswa sana. Anasema miongoni mwao waliokufa nimetupwa, maana yake wanakuzika kwa kamba, wakamshusha chini. Anasema miongoni mwao waliokufa nimetupwa kama waliouawa wararao makaburini. Kwa wakamweka huko shimoni kwenye giza nene, amefungwa kamba. Kwa ukisoma hii Zaburi ya 88 inatimia siku ya Alhamisi ambako Yesu alikamatwa kabla ya kupelekwa kwa Pilato. Biblia inasema walimtesa sana, wakamtupa huko shimoni akiwa amefungwa kamba. Kesho yake sasa ndipo wanamtoa wanampeleka kwa Pilato. Ndio maana hakuwa na uwezo tena wa kubeba msalaba. Alibeba kidogo akaanguka, kwa sababu kipiga alichokuwa amepata hakubakiwa na nguvu. Nimeona hilo nikueleze, ni la kihistoria lakini lina muhimu. Lakini hapa tunamuona Yesu, Hosea 13:14 tulikosoma. Biblia inasema nitakukomboa. Ukombozi huu umesimama kwenye vitu vinne. Kitu cha kwanza, Yesu ametukomboa kiroho. Unaitwa ukombozi wa kiroho. Maana yake kupitia mateso na kumwagika kwa damu yake tumepokea msamaha wa dhambi. Zaburi 103 mstari wa 3. Akusamee maovu yako yote. Kwa damu ya Yesu pale anatukomboa na kifungo cha dhambi. Kwa unapompokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ukatubia dhambi na ukaziacha, unasamehewa. Kitu cha pili ambacho Yesu anatukomboa pale msalabani ni magonjwa, ukombozi dhidi ya magonjwa. Ukisoma Zaburi 103 mstari wa 3, anasema akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Hiyo inaenda na Isaya 53 mstari wa 4 hadi wa 5. Hakika ameyachukua masikitiko yetu, hakika amechukua huzuni zetu, kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kwa ni haki yako uponywe magonjwa. Kwa naongea na Mkristo ambaye aelewi, ama unaelewa lakini umesahau kwamba msalaba umebeba vitu vyako. Jambo la tatu, tunakombolewa dhidi ya nguvu za mauti. Zaburi 103 mstari wa 4 anasema kuanzia 3-4, anasema akusamea maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, akomboa uhai wako na kaburi.
Jambo la nne ni ukombozi dhidi ya uchumi. Ukisoma hiyo Zaburi 103 mstari wa 3, wa 4 mpaka wa 5, anasema akushibisha mema. Kwa mema yanabeba jambo la uchumi. Unaisoma sambamba na Wakorinto. Biblia inasema Yesu alifanyika maskini wapi? Msalabani, ili sisi tuwe matajiri. Wakorinto wa pili sura ya 8 mstari wa 7 na wa 9. Maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba nyinyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Msalaba umebeba mambo manne. Jambo la kwanza ni ukombozi dhidi ya dhambi. Jambo la pili, ukombozi dhidi ya magonjwa. Jambo la tatu, ukombozi dhidi ya mauti. Jambo la nne, ukombozi dhidi ya umaskini. Lakini haya mambo matatu watu wa Mungu wanayashughulikia, likifika la nne utata unaanza. Kama magonjwa yameondoka, dhambi zimeondoka, mauti imeondoka, na lazima umaskini uondoke kwa jina la Yesu. Kwa dhambi haiwezi kuondoka usipotubu. Magonjwa hayawezi kuondoka usipoiambia yaondoke. Mauti haiwezi kuondoka usipoibatilisha. Andika maneno hayo. Dhambi haiwezi kuondoka kwako usipoitubia. Mithali 28:13 anasema hafichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali anayeziungama atapata rehema na kibali kwa Bwana. Kwa wewe ukitenda dhambi ukaamua kuminya, inakaa. Kwa pamoja na damu ya Yesu kuwepo msalabani, haisamei kila mtu, inasamee yule anayesema nisamee. Kwa msalaba unatuleta kwenye toba. Lakini ukiamua wewe hautubu, dhambi yako itadumu hata kama damu ya Yesu inamwagika. Magonjwa hayawezi kuondoka usipoyaondoa. Kutoka 23 mstari wa 25 26. Bwana anasema nita kuondolea. Kwa magonjwa kama yapo lazima yaondolewe. Nitakuondolea magonjwa yote yasiwe katikati yako. Lakini ukisema huu ni ugonjwa wangu, jiandae, utakaa. Ukisema huu ni ugonjwa wangu, Yesu hawezi kunyang'anya kitu chako. Lakini ukimwambia Baba, potelea mbali, zamani ulikuwa ni ugonjwa wangu, lakini kwa kupigwa kwako sasa mimi napona, naleta ugonjwa msalabani, napokea uzima. Anayenielewa aseme amina, atakuwa na uzima kwa jina la Yesu. Lakini ukibaki nao, baki nao. Ugonjwa wangu umeanza, utaanza tu. Lazima uelewe, hata kama ugonjwa ni wa kuzaliwa nao, ulizaliwa ukajikuta mgonjwa, wewe sio Alfa. Alfa ni Yesu. Kabla hujawepo wewe, Yesu alikuwepo kwa ajili yako. Tua mzigo. Mauti haiwezi kuondoka usipoibatilisha. Zaburi ya 33:10, 11 anasema Bwana huyabatilisha mashauri, mipango, makusudio ya watu. Kuna watu walikusudia ufe ukifikia umri fulani, au kwenu kwenye familia huwa mnakufa mkifikia level fulani. Bwana amekupa nafasi usimame katika zamu yako, ulibatilishe shauri la watu. Hata kama umeandikiwa kufa, waambie sitakufa, bali nitaishi ili niasimulie matendo makuu ya Mungu. Ananielewa aseme amina kwa sauti kubwa. Sitakufa. Lakini leo mtu akikwambia utaona kama utafika jioni, unaanza kuwalisha. Kwa nini walisha?
Kwa hiyo mtu apande juu ya kabati, juu ya meza, aende njia panda, aende makaburini, atangaze msiba. Wewe tangaza uzima, tangaza uzima. Siku tatu zako, tangaza uzima wa maisha yako, wa ndoa yako, wa biashara yako. Mwambie Bwana, hapa hafi mtu. Lakini leo tuna watu ambao wanahangaika. Bwana amesema ubatilishe, wewe unatafuta maombi. Kitu kitofauti. Ikifika saa ya kuomba, unanyosha shingo kwa mtumishi wa Mungu, usemi chochote. Mathayo 7:7, ombeni nanyi mtapewa. Unanyamaza. Kwa maana yake kile unachokisema ndicho kitakachotokea. Bwana amekupa mamlaka kwenye kinywa chako kupitia Yesu, tamka neno linatokea. Kwa kama mauti uibatilishi, chonga jeneza mwanangu, utaenda tu. Kasome Matendo ya Mitume 12 mstari wa kwanza hadi wa 22. Petro alikamatwa, Yakobo alikamatwa, gereza lile lile. Yakobo akauawa, Petro akakombolewa. Ni stahili. Biblia inasema panapo majira yale yale Herode mfalme akanyosha mkono kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa, akamkamata Yakobo ndugu yake Bwana, akamuua ndugu yake Yohana, akamuua kwa upanga. Kanisa likaenda kuzika. Biblia inasema mstari wa 5, Matendo ya Mitume 12:5, kanisa likamuomba Bwana kwa juhudi. Kanisa lilipoomba, liliomba nini? Liliomba kubatilisha kifo kwa Petro, kwamba kweli kaburi lile lile, gereza lile lile, muuaji yule yule, lakini mimi sifi. Inawezekana mkawa na mtu kwenye familia mnamjua kabisa, mla nyama za watu, kara za wengine, yakailiwi. Lakini ukiona unazika na unaendelea kupanga foreni ya kuzika, jua una Mungu. Lazima usimame uikatae mauti kwenye familia, uikatae mauti kwenye nyumba yako, uikatae mauti kwenye maisha yako. Hiyo ndiyo maana ya msalaba ambao Yesu amekupa wewe. Isaya 22:22 anasema lolote mtakalofungua na ufunguo wa nyumba ya Daudi nimeweka begani mwake, naye atafunga, hakuna atakayefungua, naye atafungua, hakuna atakayefunga. Nani kakwambia ukae kimya umwachie Bwana? Ndio kosa. Isaya 22:22. Kwa Bwana anaposema nitakukomboa na nguvu ya mauti, lazima mauti uibatilishe. Mathayo 16 mstari wa 18 na wa 19. Bwana anamwambia Petro, nakupa wewe funguo, nakupa wewe funguo za ufalme wa mbingu, ufalme wa mbinguni. Lolote utakalofunga litafungwa na lolote utakalofungua litafunguliwa. Jiulize swali, wewe umefungua nini? Kwa lazima uwe na ajenda. Unapoingia kwenye maombi kama haya siku tatu, lazima uwe na vitu unavyofungua na uwe na vitu unavyofunga. Kama unafunga magonjwa, fungulia uzima. Popote ambako unang'oa shetani, panda cha Mungu. Unapoingia kwenye maombi una ajenda gani? Kwa lazima na uchumi. Jambo la nne lile la uchumi. Uchumi usipo ufungulia milango yake, fedha utaisikia. Ukienda Wagalatia anasema sura ya 3 mstari wa 13 na wa 14. Biblia inasema Kristo alifanyika laana pale msalabani. Maana yake Yesu alipokuwa anasulubiwa alikuwa anabatilisha laana. Kwa msalaba wa Yesu ulibeba laana ya dhambi, laana ya magonjwa, laana ya mauti na laana ya umaskini. Kwa unapoongelea msalaba uelewe pia Biblia inasema Ufunuo 5:9-12, Kristo ametununua. Maana yake kwenye msalaba kuna biashara. Alitununua. Na kabla hajatununua tuliuzwa na Yuda Iskariote.
Yuda mwanadamu akaenda kwa makuhani wakampa vipande 30 vya fedha akatuuza. Alituuza lini? Tulikuwa ndani ya Yesu. Hujasoma Biblia? Biblia inasema Yohana 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee ili kila amwaminie asipotee. Kamtoa lini? Tangu anakuja. Mimi na wewe tulikuwa ndani ya Yesu. Biblia inasema Yesu ametuchagua kabla hatujaamini, toka kuwekwa misingi ya dunia tumo ndani mwake. Kwa nini tumo ndani mwake? Yeye ndiye stadi wa kazi. Ukienda Injili ya Yohana sura ya 8 anawaambia kabla Ibrahimu hakuwepo na alikuwepo, kabla mbingu hazijakuwepo na alikuwepo. Wakamwambia una pepo wewe. Kwa Yesu ndiye mwanzo wa kila kitu. Kwa kabla ya mwanadamu tulikuwepo, kwa ndani mwake tulifichwa toka kwa misingi ya dunia. Wakati Yuda anamuuza Yesu, anatuuza na sisi. Andika, wakati Yuda anatuuza, mwanadamu Yuda mwenye baba na mama katupiga bei. Kwa Yesu anauzwa ili lifanyike tendo. Swala la kumuuza Yesu ni swala la kiroho. Kwenye bustani ya Eden, Adamu katika vitu alivyopoteza, alipoteza vitu vifuatavyo. Andika Mwanzo sura ya 3, alipoteza baada ya anguko la mwanadamu. Kwa jambo la kwanza Adamu alipopoteza pale kwenye bustani ya Edeni, alipoteza utukufu wa Mungu. Adamu, ukisoma Mwanzo 3:7-8, akajiona yuko uchi. Lakini kabla ya kuwa uchi alipoteza utii. Kutupangilie jambo la kwanza Adamu alilopoteza ni obedience, utii. Mungu alimwambia usile, akala. Mwanzo 3:7. Usile, akala. Alipoteza utii. Mtu yeyote anapotenda dhambi, jambo la kwanza kabla ya kitu chochote anakuwa amepoteza utii kwa Mungu. Ndio maana nasema rudini, mkitii, mkitii mtakula mema ya nchi. Kwa jambo la pili, Adamu akapoteza utukufu, akajiona yuko uchi. Kwa tunaporudi kwa Yesu kwa toba, yeye analolifanya anaturejeshea utukufu wake. Yohana 1:14. Naye akaja kwetu, nasi tukauona utukufu wa Mungu. Kwa utukufu wa Mungu unarejea ndani ya mtu pale anapotii na kutubu. Yohana 1:12 anasema wote waliompokea wamefanyika kuwa wana wa Mungu. Kwa Adamu akavaa majani badala ya kuvaa vazi la utukufu, akajiona yuko uchi. Kwa msalaba wa Yesu Kristo unarejesha utukufu kwa mwanadamu. Na leo wewe uliyepoteza utukufu, pokea utukufu kwa jina la Yesu. Pokea. Jambo la tatu Adamu alilopoteza ni nafasi, position. Mwanzo 3:9, Bwana akamwambia Adamu, uko wapi? Unapotenda dhambi unapotea kwenye ramani ya Mungu. Leo msalaba wa Yesu Kristo umeturejeshea nafasi. Anasema neno msalaba kwao wanaopotea ni upuzi mtupu, kwetu tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. Yesu msalabani alikuwa anatupatanisha sisi na Mungu. Yesu akasema anayetaka kunifuata haubebe msalaba wake aje. Unapoenda msalabani, maana yako unarudi kwenye nafasi. Ndio maana maandiko yanasema sio sisi tunaoishi, bali Yesu ndani mwetu, na uhai wetu umefichwa ndani mwake. Jambo la nne alilopoteza Adam, alipoteza uzima. Alikuwa sio mtu wa kufa. Bwana akamwambia Adam, kuanzia sasa utakufa. Mwanzo 3:19. Lakini jambo la tano alilopoteza, alipoteza baraka. Anaambiwa kwamba kwa ajili yako ardhi imelaaniwa. Pale pale alipoambiwa atalima, pale pale alipoambiwa atafuga, pale pale alipoambiwa atazalisha, pakalaaniwa. Kwa Yesu msalabani, Yeye anaondoa laana. Ndio maana damu yake ilipomwagika, kitu cha kwanza ardhi ilitetemeka. Biblia inasema nchi ikatetemeka. Mathayo 27:51. Biblia inasema na tazama, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini, nchi ikatetemeka. Maana yake ardhi. Kwa lugha nzuri andika ardhi ikatetemeka, miamba ikapasuka, makaburi yakafunuka, ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala. Andika Mathayo 27 mstari wa 51 hadi 53. Bwana anamwambia Adam, ardhi imelaaniwa. Yesu amekuja kuondoa laana ya umaskini kwenye maisha ya mwanadamu. Damu yake ilipomwagika, ardhi ikapokea damu, ikatetemeka. Maana yake ikakiri, laana inaondoka. Biblia inasema kulikuwepo na miamba ikapasuka, makaburi yakafunuka. Kwa unaweza ukaona jambo la kiuchumi kwenye ardhi, jambo la kiuchumi kwenye nchi, nchi inakubali. Ina maana vyovyote kwa vimezikwa makaburini lazima vitoke kupitia damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Haijalishi leo uko wapi, ninachojua ni moja, damu ya Yesu inaweza kukutoa, lakini ujue kuitumia. Swali la kwanza, kwa nini ardhi haikutetemeka kabla ya damu kumwagika? Kwa nini miamba haikupasuka kabla ya damu kumwagika? Kwa nini miamba inapasuka baada ya damu ya Yesu kumwagika? Kwa nini makaburi yanafunuka na watakatifu wanainuliwa toka makaburini baada ya damu ya Yesu kumwagika? Ukitaka uelewe, unasoma Kutoka 12, andika mstari wa kwanza hadi ule wa 13. Mahali pale utaiona damu, damu, damu ya mwanakondoo wa Pasaka. Bwana alisema mtakapochinja yule mwanakondoo wa Pasaka, damu yake mtaipaka kwenye miimo ya milango. Mlango unawakilisha mahali pa kuingilia. Ardhi ina mlango, kaburi lina mlango, miamba ina milango. Ndio maana wanaotambika wanatambika kwenye ardhi, wanatambika kwenye miamba, wanatambika kwenye makaburi. Ndiko wanakopeleka sadaka huko. Kama hujui, nenda kijijini kwenu uangalie wanatambika angani, wanatambika kwenye ardhi. Utaelewa pale kuna wazee pale. Mwanzo sura ya 2, Mungu akachukua mavumbi ya ardhi. Kwa ardhi ilipokuwa inalaaniwa, maana yake mtu alikuwa analaaniwa toka kwenye misingi yake. Ardhi ilipokuwa inalaaniwa, maana yake alikuwa analaaniwa maisha ya mtu, kwa sababu mtu ni mavumbi. Kwa mavumbi ya ardhi, maisha yako yameshikamanishwa na ardhi. Ndio maana nasema, ee nchi, ee nchi, ee ardhi, ee ardhi, lisikie neno la Bwana. Maana yake anasemeshwa mtu. Kwa Yesu damu yake kamwagika ili wale sasa waliofungwa kwenye ardhi ya makabila, kwenye ardhi ya ukoo, kwenye ardhi ya familia, tufunguliwe sawasawa na Ufunuo 5:9-12. Wastahili mwana kondoo aliyechinjwa ukamnunulia watu wa kila kabila. Ukifika eneo la kabila, taja kabila lako, kwa sababu wewe kabila lako ni tofauti na kabila langu. Kwa unaposema nchi ya Tanzania ina makabila yake, Israeli ina makabila 12 na kila kabila ni mlango. Mwanzo 49, kila kabila ni mlango, aidha wa kimungu ama wa kimizimu. Mwanzo 49, kabila ni lango. Tusome kidogo, sio kama mchungaji anaongea, lakini nataka nikupeleke ili tunapoingia kwenye maombi usipige miayo, shughulikia mambo. Utaandika Mwanzo 49 mstari wa kwanza hadi wa 28. Mstari wa kwanza anasema, Yakobo akawaita wanae akasema, kusanyikeni ili niwaambie yatakayowapata, ili niwaombee yatakayowapata siku zenu za mwisho kwenye vizazi vyenu. Akaanza na kijana wa kwanza anaitwa Rubeni, akamwambia, mwanangu, wewe ni mzaliwa wangu wa kwanza, wewe ni lango, ni malimbuko yangu. Kuanzia leo na kuvua ukubwa, hautakuwa mkubwa. Kuna watu ambao tokea kwenye makabila yao hawawezi kuwa wakubwa mpaka watakapobatilisha ule mlango wa kabila na kuchukua ukubwa wa kifalme kupitia mlango wa Yesu Kristo wa Nazareti. Rubeni akavuliwa ukubwa. Maana yake hatakuwa mkubwa, hatakuwa mkuu, asome asisome, yeye ni muuza nyanya tu. Maana yake maisha yake atahangaika. Lakini context yangu nataka nibaki pale. Mstari wa 28 anasema hizo zote ndizo kabila za Israeli 12, na hayo ndiyo aliyoambia baba yao na kuwabariki mmoja kwa mbaraka wake aliwabariki. Kwa kila kabila lina baraka yake. Kwa kama lina baraka yake, lina na laana yake. Sibaki upande mmoja. Kwa kuna vitu unaweza ukaviona vizuri viko kwa watu wa kabila lako, lakini wewe hauna, kwa sababu umekataa kuabudu miungu ya kabila lako. Kwa unapookoka miungu inakuita mwasi. Kwa mantiki hiyo watakuwekea zuio kwenye lango la kabila, huyu katukataa nasi tunamzuia. Sasa ili upate ambacho Mungu alikusudia tokea kwenye mlango wa kabila, lazima utangaze vita kwenye lango la kabila lako. Kwa unaposema Yesu ametununua kwa damu yake, watu wa kila kabila, kabila gani? Kwa kuna maombi ambayo hayana maana, hatushughuliki malango. Lakini lango la pili ni lango la ukoo. Mwanzo 49 mstari wa 5. Angalia pale. Lango la ukoo linabeba mambo ya kiukoo ukoo. Bwana akasema, au Yaba akasema, Simeoni na Lawi ni ndugu, panga zao ni silaha za jeuri, nafsi yangu isiingie katika siri yao, fahari yangu isiungane na kusanyiko lao. Fahari yangu manake utajiri wangu, heshima yangu, fahari yangu isiungane. Kwa wana wa kabila Simeoni na Lawi watakapokusanyika, anasema fahari yangu mimi Mungu isiungane nao. Maana katika ghadhabu yao waliua mtu, kwa ukaidi wao walikata mshipa wa ng'ombe. Mstari wa 7, ghadhabu yao na ilaaniwe, maana ilikuwa kali na hasira yao, maana ilikuwa haina huruma. Nitawagawa katika Yakobo, nitawatawanya katika Israeli. Maana yake hawa hawana urithi, Bwana anawaondoa. Ukisoma habari ya Simeoni na Lawi, waliua watu. Utasoma Mwanzo 38 yote sura, utawaona wanaua. Na ukielewa kwamba lango la ukoo ni shida, mfuatilie Musa. Ukisoma Kutoka sura ya kwanza, Musa mama yake baba yake ni Walawi. Musa ni Mlawi, mama yake ni Mlawi, baba yake ni Mlawi. Mama yake Musa ni Yokebedi, Mlawi, anatoka kabila la Lawi. Hapa Mwanzo 38, Lawi aliua mtu. Laana ghadhabu yake ikalaaniwa, kwamba ghadhabu yenu, hasira zenu zilaaniwe. Nenda Kutoka sura ya 2. Biblia inasema Musa alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mtoto wa binti Farao akiwa na umri wa miaka 40. Akaondoka anaenda kuangalia kule Gosheni wanapokaa Waebrania. Akakuta Misri anampiga Mwebrania. Jambo la kwanza Musa akaachia kichwa.
Misri, Misri chali, akafa. Musa akaua. Babu yake aliua na yeye anaua. Sijui kama unasoma Biblia unaielewa. Lawi aliua babu, kuna damu inameremeta hivi. Musa kabla hajaanza, Bwana asifiwe, alianza kunyonga mtu. Tia ndani ya kapu. Akamzika, akatulia. Babu yake aliua, yeye anaua. Baadaye akakimbia. Akimbia so, mnasema kukimbia so, akakimbia kesi. Miaka 40 akaenda Midiani. Ukisoma Mwanzo sura ya 3, kutoka Mwanzo sura ya 2 mpaka sura ya 3, kuna miaka 40 pale. Ile ukisoma unaona kama ni kesho tu. Bwana anamtokea Musa, anamwambia jambo la kwanza, kaka, vua viatu, anza na toba. Mwambie nako anza na toba leo. Umeua wangapi? Kinachosababisha Musa auwe hasira. Kuna makabila yana hasira. Usipojua ni shida, unaweza ukakasirika mpaka ukavunja na vyombo kwenye kabati. Wewe unafikiri ni hasira za kawaida, kumbe pepo la ukoo. Piga kabati lote chali. Maana yake angekatisha mtu pale ulikuwa unaondoka naye. Hilo kumuona. Tunaposema ufufuo, tunafufuka kuanzia wapi? Umeokoka lakini unapigana, unapiga mke, unapiga mme. Lakini unasali. Baba yetu wa mbinguni tunakuabudu. Ti! Alafu narudi tena. Ni wewe, sio kwamba hujaokoka. Kinachokuzonga ni lango la kabila lako, ni lango la ukoo wako. Hujalipeleka msalabani. Wiki hii, siku hizi tatu, ni kwenye msalaba, na mambo yanayokutesa unayajua. Kwamba maeneo yote mimi nimeokoka, lakini eneo hili. Lakini shida sio wewe, udongo, udongo, udongo uliokubumba. Baadaye Musa akavua viatu, kapewa wito. Mnamkumbuka Musa? Kaenda siku 40 kwenye maombi. Siku anashuka na mbao 10, kakuta watu wameshajichafua. Bwana akampa amri 10, kaziandika kwa mkono wake. Kwa hasira akazichukua zile mbao, zikakatika vipande, chenga chenga. Shida hasira. Ukiwa na hasira unakosa maamuzi sahihi. Lango la kabila likamuondoa kwenye reli. Tunapoomba ufufuo tujishughulikie. Tuna vitu, sio hayo unayoyaeleza. Tuna vitu, sio hayo unayoyaeleza wewe. Haya hamna, haya ni matawi. Mzizi unao, kizizi unacho, unakijua. Hujang'oa mzizi, elewa litachipuka. Kazi ya msalaba ni kukomboa, haibakizi kitu. Lakini tumebaki navyo kwa sababu tunafikiria kuokoka ni kwenda kuoga bafuni. Ikamkosti Musa tena kurudi mlimani kuomba 40 ya pili. Ndio Mungu anaambia chukua kalamu andika mwenyewe, siandiki tena. Akampa andika, akaanza kuandika. Kwa ukisoma habari za Musa utaelewa ninachokisema. Baadaye ukisoma utaendelea kwenye maji ya Meriba. Mungu anamwambia uambie mwamba utoe maji. Yeye alipofika bingwa wa hasira, kaambia enyi waasi, nataka niwatolee maji kwenye mwamba. Kageuza na sauti. Mungu alimwambia kauambie mwamba utoe maji. Alikuwa na lifimbo la muujiza. Maji yakatoka bwe, watu wakajua. Lakini agizo hakuambia apige mwamba, aliambiwa auambie mwamba. Kwa unaweza ukalitumia jina la Yesu wakati una Yesu na likafanya kazi. Ukaombea wengine wakapona, wengine wakaokoka, lakini mbinguni huingii. Jina la Yesu linajitegemea, halikuhitaji wewe. Kama punda aliongea wa Balaam, na wewe unaweza ukawa punda. Kama punda alimbeba Yesu akapita kwenye kanga, unaweza ukawa punda kwa muda ukapita kwenye kanga. Watu wanakushangilia mtumishi. Swali, peleleza moyo wako unaenda? Peleleza moyo wako, Kanaani unaingia. Bwana akamwambia Musa, pamoja na struggle zako, pamoja na miujiza, pamoja na kuvuka bahari ya Shamu, Kanaani huingii. Akampandisha kwenye mlima Nebo, kwenye kilele cha Pisga. Nimefika mahali pale Jordan.
Unaliona bonde la Jordan, akamwambia Kanani ile, baraka zile, ndoa ile, uponyaji ule, lakini wewe uingii. Unaweza kuingia mbinguni ukiwa na hali ngumu sana, ukashangaa uliowaombea wanaingia mbinguni na hali nzuri. Kuna mtu anakuuliza, mchungaji, mbona mimi naombea watu wengine wanafunguliwa? Sio kigezo. Anayefungua sio wewe, ni jina la Yesu. You are just pundas. Kwa lazima ufike sehemu ukatae kuwa punda. Mbebe Yesu kwenye moyo wako, mbebe Yesu kwenye nafsi yako, mbebe Yesu kwenye moyo wako. Usiwe punda wewe. Yesu aliposhuka, yule punda alirudi mwanangu. Watu walimtandika mateke. Punda anatafuta nini mjini hapa? Ka teke kule punda. Kwa nini? Siku ya kuingia watu hakumuona punda, walimuona Hosana mwana wa Daudi anaingia. Ukimbeba Yesu mwanangu, utashangiliwa tu. Nasema utashangiliwa tu. Nasema utashangiliwa tu. Nasema utashangiliwa tu. Nasema utashangiliwa tu. Tunapoomba ufufuo wa kiroho, ufufuo wa kimwili, ufufuo wa kiuchumi, tuanzie kwenye malango ya makabila na malango ya familia. Ndiko tulikofia. Hatujafia kanisani. Na nielewa rafiki yangu, Musa alifanya kazi kubwa, wewe hujafanya. Hakuingia Kanani. Wewe ni nani ambaye ukai ukatulia ukaanza kujipeleleza moyoni, mimi kwa tabia hii, kwa mwenendo huu wa shangazi na wajomba zangu, mbinguni siingii? Haiwezekani wokovu iwe ni kubadilisha makanisa tu, sio kubadilisha tabia na mwenendo na vifungo. Naongea na kanisa. Kwa kifo cha Yesu msalabani kwa sehemu kubwa, yeye anakufuata kwenye mlango wa kabila, kwenye mlango wa ukoo na kwenye mlango wa familia. Familia yenu, tumbo la mama yako limezaa nini? Andika, tumbo la mama limezaa nini? Sinema ama kachumbari? Kamwangalie Haruni, kamwangalie Musa, kamwangalie Miriam, tumbo moja wale. Angalia vituko. Ukitaka kuelewa tumbo la mtu linaweza kubeba baraka ama kubeba laana, kamwangalia Musa, Haruni na Miriam. Siku moja Haruni na Miriam wakakaa wakawa wanamsengenya Musa, mdogo wao, wanamteta, ameoa Misri, jifanya fanya kiroho, hamna lolote pale, tulitenda. Mungu akasikia mbingu. Bwana asifiwe. Wanasahau Musa ni mtumishi wa Mungu, wakaanza kumteta. Wewe umeteta wangapi? Wewe umeteta wangapi kwenye familia? Unapopiga simu unaongea nini? Bwana anakwenda kuteta nao wanaokuteta. Ukiwateta Mungu atakuteta. Ndio maana mimi huwa nasemaga jambo silikubali na kwambia hapana, mchana peupe. Lakini wengi ni wanafukuna. Anateta tu. Mchungaji, mtu wa mchungaji yule hawezi kumgusa. Biblia inasema muonye ndugu yako, mkemee, akikataa mpeleke kwa baraza, akikataa muitie kamati. Hayo mangapi kwenye familia tumeyafanya? Lakini kakitandugao unateta, kakitandugao unasengenya, kakitandugao unakonyeza kwa macho. Kwa Yesu akirudi mnabaki kwa dhambi hiyo tu. Miriam akapigwa ukoma, Haruni hakupigwa ukoma. Kwa nini? Alikuwa kuhani, alikuwa mchungaji. Kwa ile nafasi ya uchungaji ikamprotect asipate ukoma. Yule mwingine mbeba mafaili chali. Miriam alimkosesha Haruni, akaadhibiwa yeye, lakini Haruni hakuadhibiwa kwa sababu ya madhabahu ilimlinda. Kwa wakati mwingine unaweza ukawa na vimeo, lakini madhabahu inakulinda, kahuduma kanakulinda, ukafikiria uko salama. Chunguza moyo wako Pasaka hii. Tunapoenda kumuomba Mungu, tunaanza kufufuka kiroho. Usianze kudai hela wala kudai majumba wakati umekufa rohoni. Mwambie Mungu, hapa sistahili hata kula mkate. Kwa wengine walijua tunaenda kupiga sasa, tunafufua karama. Karama ikae wapi? Haiwezi kukaa karama, vua viatu. Leo ni siku njema, turudi msalabani, tuombe ufufuo, tumwambie Bwana, narudi, narudi, narudi. Ukirudi anakurudia. Yoeli 2:12 anasema lalueni mioyo yenu, wala sio mavazi. Lalueni mioyo yenu. Tunapoomba ufufuo tuanzie rohoni. Tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo familia ishughulikie ni lango. Omba toba kwa ajili ya familia. Omba toba kwa ajili ya ukoo wako.
Omba toba kwa ajili ya kabila. Kuna vitu vijui lakini vipo. Musa anabeba dhambi ya miaka 400 iliyopita. Kumbuka Musa ni kizazi cha 4. Mnaelewa? Kizazi cha 4. Ina maana Lawi kaondoka na 100 yake, wamekuja wengine wa 100 wakaondoka, wakaja wa 100 wakaondoka. Wakina Musa ni kizazi cha 4, mwaka wa 400 bado watu ni wale wale. Namaliza. Nimewahi kuona familia moja pale kijijini kwetu nikiwa mdogo. Kamuona baba fulani kambeba baba yake mgongoni mzee. Ile jambo likanishtua, nikakimbia kwenda kumuita babu. Babu, mbona mzee fulani kabebwa mgongoni na mwanae? Alafu kuna mgambo. Akasema, hao ndivyo walivyo. Kila mtoto wa kwanza wa kiume kwenye familia ile lazima ampige baba yake. Siku ile yule jamaa aliyekuwa amebeba baba mgongoni alikuwa amempiga baba. Kwa hiyo adhabu mojawapo ya kijijini kwetu, ukimpiga baba unambeba mgongoni kama baby. Sasa alikubeba na wewe mbebe, si umemfanya mtoto, wanakubebesha awe mzito au mnene, utambeba mpaka kwenye ofisi ya kijiji. Jambo ile ilikuwa mwaka 81. Nikafikiria sana, sikuelewa vizuri. Baadaye ndio nikaja kuelewa. Baada ya yeye miaka ilipokwenda, na yule aliyekuwa amembeba mzee, siku nyingine nikamuona anapita naye kabebwa, kashapigwa naye na mwanae wa kwanza. Na ukimpiga baba yako, babu yako anakupa shamba la urithi na ukupongeza, mwanangu umefanya vizuri, umenilipia kisasi. Kwa ni laana inayowatafuna mpaka leo ninavyoongea. Firstborn wa familia ile lazima ampige baba. Sio kipigo kidogo, kipigo kitakatifu, sio kusukuma. Unapigwa mpaka unanyoka. Ile mizimu inamwingia mtoto wako. Nisa mkaa kwenye chakula, atakutafuna pale pale, wasipokuokoa unaenda. Imo kwenye familia ile pale kwenye kijiji, sio kwenye ukoo. Ukoo wetu ni mmoja, lakini ni nyumba ile tu, yani mtoto wa mzee fulani na mzee au wenyewe tu wanapokezana kijiti. Kwa hiyo nani alimpiga nani, nani akampiga nani, nani akampiga nani, nani akampiga nani. Kama hawa wanalaana, na wewe weka baraka kwenye familia yako, weka baraka kwako, weka baraka kwa watoto, weka baraka. Kama laana inaweza ikakaa na baraka inaweza ikakaa. Leo tamka baraka juu wako, leo tamka baraka juu ya familia yako. Anayenielewa aseme amina kwa jina la Yesu. Tamka baraka, toa tamko, weka mkakati. Wastahili mwana kondoo uliyechinjwa ukamnunulia watu wa kila kabila. Usiruke hapo. Ruga, jamaa, ukawafanya. Maana yake hawa ukishawapata ukawaombea, unawafanya, unawageuza kuwa mali yako iko huko, afya yako iko, utakachojua kipo huko, unaweza ukageuza. Leo waabudu miungu wanamiliki uchumi kwa sababu atajua kugeuza mambo. Yesu Kristo ni mkombozi wako. Tumia nafasi hiyo ya ukombozi. Siku tatu hizi, geuza mambo. Tafuta kidaftari chako, kaa chini, andika. Inua mikono yako juu. Nataka niombee mtu ambaye unaelewa kabisa kwenye ukoo wangu ama kabila langu ama familia yangu kuna shida. Rudia maneno haya, sema: E Bwana Yesu, leo ninaita damu yako iliyomwagika pale Kalvari kwenye lango la ukoo, kwenye lango la kabila, kwenye lango la familia. Leo hii ninabatilisha kila matamko yaliyotamkwa kwenye lango la kabila langu, la ukoo wangu. Leo hii nabatilisha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Leo nabatilisha. Inua mikono yako, sema: E Bwana Yesu, leo nafufua nafasi yangu, kiti changu cha ustawi wa kiroho na kimwili na kiuchumi. E Bwana, leo nipe nafasi.
Kuwa ukimsikiliza mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi wa kanisa la Kijichi City Church lililoko jijini Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, Mtoni Kijichi, kwa Mchungaji Katunzi. Kwa moyo mkunjufu ninakualika katika ibada zetu kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 7 mchana na siku ya Jumapili kuanzia saa 12 asubuhi hadi saa 7 mchana. Lakini pia tunakuwa mubashara kupitia YouTube channel ya Maranatha Online TV. Aidha utatupata kupitia Maranatha Online Gospel Radio kupitia katunzi.co.tz. Unaweza kuipata Google. Pia unaweza kutufuatilia katika kurasa zetu. Akaunti ya Facebook tunapatikana kwa Maranatha Gospel na akaunti ya Instagram tunapatikana kwa Maranatha_gospel_radio na Twitter unatupata kwa Maranatha Gospel. Pia unaweza kutufuatilia katika ukurasa wa Bishop FJ Katunzi Instagram. Pia waweza kufuatilia tovuti yetu ya katunzi.co.tz kwa ajili ya mafundisho ya neno la Mungu zaidi. Kwa yote haya unaweza kuyapata kwa kupakua au kudownload app ya Katunzi kupitia Google Play Store. Namna ya kufika kanisani. Kwa wewe unayetokea wilaya ya Kigamboni, panda gari la kwenda Mbagala, kisha shuka kituo kinachoitwa Kanisani. Na kwa wewe unayetokea wilaya ya Temeke, wilaya ya Ubungo na wilaya ya Kinondoni na wilaya ya Ilala, panda gari za kuelekea Mbagala, kisha shuka kituo cha Zak M. Hapo utapata pikipiki, bajaji na daladala zinazoelekea kanisani kwa Mchungaji Katunzi. Lakini vile vile unaweza ukapanda daladala zinazoelekea Chekechea, Vikunai au Kigamboni, kisha shuka kituo kinachoitwa Kanisani. Utakapofika uliza kanisani kwa Mchungaji Katunzi, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754367826. Nitarudia 0754367826. Kwa moyo mkunjufu sana nikutakie usikivu mwema wa vipindi vinavyoendelea. Mimi naitwa Yonathani Hebroni Landa kutoka jijini Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, Mtoni Kijichi, kwa Mchungaji Katunzi. Ubaki na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo, Alfa na Omega. Amen.